Niambie, unataka ijtihadi ya nani wewe? Oh, si maasumu, anaweza akakosea. Sema amekosea wazi wazi, watu waelewe, usifunge funge watu. Anaweza akakosea. Nani hawezi akakosea? Nini bwana? Anaweza akakosea, ila wewe ndio huwezi ukakosea, sio? Ila nani? Ndio si maasumu Ibn Abbas. Sasa usifunge funge watu tu kwamba Ibn Abbas si maasumu, ni mujitahidi tu, anaweza akakosea. Sasa na wote hao basi wanaweza wakakosea, kwa hivyo tusiwafuate. Au sema Ibn Abbas amekosea, toka uwanjani sema kakosea. Mbona hapa wafunga funga hapa pita kona hapa? Ibn Abbas ameukataa kinaga naga mwezi wa Sham, na umeonwa na wengi waliouona akiwemo Saidina Muawiya, na akasema hapana, hakusema hivyo Mtume. Mtume kasema sumu liruyatihi waaftiru liruyatihi, la tasumu hatta tarau wala tuftiru hatta tarau, sifunge mpaka muone, sifungue mpaka muone. Hapa wakafahamu wao, wakaona kwamba basi ukionekana Saudia, kwa vile msifunge mpaka uonekane, si Saudia umeonekana, hiyo tu umeonekana ndiyo Saudia, lakini sio maana Mtume hiyo. Mwangalie Ibn Abbas anasema nini. Amekataa mwezi wa Sham kwa maana gani? Ibn Abbas anafafanua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ifahamike kwamba huko umeonekana, basi sisi hatujauona, basi sisi bado mpaka na sisi tuuone hapa. Na kama hutaki basi usifuate ya mwezi tu, na hata salawati al-khamsi fuata hivyo hivyo. Pale ambapo mwezi umeonekana na jua limetua ni magharibi, hata kama ulipo bado ni saa 10, pia swali magharibi. Au hii amri ya kuswali ni ya Maka na Madina tu, si ya dunia nzima? Kama mwezi ni mwezi tu ndio wa dunia nzima, swala si za dunia nzima, sio swala si za dunia nzima, ni mwezi tu ndio dunia nzima. Mbona magharibi ya huko sisi hatuswali? Kwa nini? Tunangoja nini? Na swala ni ya wote. Unasema wakati wake bado. Ala, kumbe unajua eh? Basi ule mwezi wakati wake bado ni jana, wakati wake wa kufungua ni leo, ni jana, wakati wa kufungua ni leo. Na wala hamtawababaisha watu kwa kusema ni haramu kufunga siku ya Idi, halafu geuza pia useme ni haramu kula Ramadhani. Mbona kwenda kumoja tu, enda kote kote. Ni haramu jamaa, ni haramu hii siku ya Idi watu kufunga haramu. Alafu useme pia jamani, na leo Ramadhani sisi twala ni haramu. Useme hivyo uko Tanzania, uko Saudia. Hapa ulipo ni Tanzania, sio Saudia. Hapa kula haramu jana, hapa jana kula haramu hapa Tanzania, leo kula halali hapa Tanzania. Basi bana, basi tu hivi, basi tu umesoma soma huko siku mbili tatu umekuja basi. Hapana, hukufahamu. Soma vizuri uelewe.
Masala ya mwezi ni khilafia tangu wakati wa Ibn Abbas mwenyewe. Ibn Abbas anakataa swahaba Ibn Ammi Rasul, daraja mbili, kwanza swahaba halafu koo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hapana, hatuwezi tukafungua na watu wa Sham bwana, waacheni watu wa Shamu waoge Idi wale wanywe, si tunaendelea. Anasema Ibn Abbas mpaka tuuone au tukamilishe siku 30. Si masala rahisi ya kubweda tu kinarani ukabwata tu, sio hapa Tanga pa kubwata tu bwana, katafute chaka ubwate, sio hapa. Hapa wabwata tu kwa kuona ndevu. Nani hana ndevu? Wala ndevu sio dini. Nani kasema dini lazima uwe na ndevu? Nani kasema? Lete kitabu. Dini ya mtu haisihi mpaka afuge ndevu. Kitabu gani? Amri ya Mtume fugeni ndevu sio ya wajibu. Nini wewe mtoto? Sio wajibu. Na wamesema waliosema, sianzi mimi Muhammad Bakar, ni wenyewe katika hivyo ninavyokuambia, hivyo vitabu vya madhahibu vitele bwana. Nani hanavyo? Na tuliingia kwa mna vitabu. Nani hana kitabu? Kitabu na vitabu hamtakuwa navyo kushinda hivyo, hamtakuwa navyo na mtakufa hivyo hivyo. Kuna mambo hamtayajua mpaka msome. Kwa tendeni vizuri na Waislamu, tuwaamrishe yale ambayo watu wamepatana kuamrishana, tuwakataze yale ambayo watu wamepatana kukatazana. Mungu kaamrisha hilo. Basi kuswali jamaa, kuswali, kuswali kila kinara jamani, kuswali, kuswali jamaa, si vizuri jamani, mtu kwa haswali kila kinara jamani, zina jamani, baya jamani, jamaa tusizini jamani, kila kinara sio jamani, mwezi leo bwana, mwezi jamaa umeandama jamaa, kwa nini nyinyi leo Idi nini wewe? Leo Ramadhani, kama wasema leo Idi, unaambiwa leo Ramadhani. Na muwache kutaja mashehe wetu kinaga ubaga vinarani, vitakuja kukabakora siku moja kwa taarifa zenu, wallahi alazim. Nasema wazi, muwache kutaja mashehe zetu kwa dhereu vinarani, vitakuja kukabakora. Hatutaki kuchezea mashehe zetu. Katukaneni mashehe zenu wa Saudia, sio hapa. Rudini kule mkaotukane kule, mbona hamwendi mnawaheshimu? Hatutaki. Kwa taarifa zenu zitakuja anguka bakora ya mikia tano, wallahi alazim, siku msioijua. Tataja tu Mwadi Ayubu, Mwadi Ayubu, mchezo namtaja tu kama kikombe cha sukari hivi, Mwadi Ayubu, wewe Mwadi Ayubu, Mwadi Ayubu, usema tu, sema tu nini wewe? Ni uvumilivu na subira na busara, lakini wallahi nitashapigwa siku nyingi sana. Lakini jamani, hebu wacheni kwanza, labda watakaa chini wafikiri wanafanya nini. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, Mtume anakuambia ukitaka kufanya jambo fikiri matokeo kwanza. Sasa labda watafikiri matokeo hawa ndugu, lakini bado wako katika kuwanyanyasa mashehe na kuwataja kwa sura mbaya, picha mbaya kabisa ambayo inamhuzunisha mtu. Ni watu wenu hao, hawana watu, wana watu kushinda nyie, wenye nguvu kushinda nyie, wengi kushinda nyie, wenyeji kushinda nyie. Wanaogopa fitina, nao wanakaa chini wakasema, idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibata, sasa kufanya jambo hebu fikiri matokeo.
Lakini itafika mpaka ije ifike dharura. Aldharurat tubihu almahdhurat, dharura zinabihisha zile haramu. Kwa msafiri mbwa la chochote tu bora usife. Hatutaki kutajiwa mashehe zetu kama vile kuku tu. Ni mashehe wamesoma, wamejua, wamesomesha, waliosomeshwa wamejua, na wao wamefundisha wenzao, na waliosomeshwa na wamejua. Sio mchezo. Kwa hiyo masala ya mwezi, mwezi una masharti yake, si mwezi tu. Mwezi wa kufunga au kufungua una masharti yake, sio bora mwezi. Nani kasema bora mwezi? Na wala si kweli kwamba Ibn Abbas aliukataa mwezi wa Shahr kwa kuwa shahidi alikuwa mmoja, na mwezi wa kuanza Ramadhani, yani wa kumaliza Ramadhani kuingia mfungo mosi, hatoshi shahidi mmoja. Si kweli. Yule alishuhudia mbele za Ibn Abbas mwezi kuanza kutoka Shabani kuingia Ramadhani. Alipoulizwa akasema ndiyo, tuliuona kufuka. Katika kitabu chake Hidayatul Atfal nasema hivi mkapate kurejea. Sheikh Al-Amin bin Ali wa Mombasa, mufti katika wakati wake, katika kitabu chake Hidayatul Atfal asema zikija habari za mwezi tutaangalia zatoka kwa kadhi, kama zatoka kwa kadhi wajaba saumu ala umumi nnas, kama yeye kazikubali kadhi wajaba saumu ala umumi nnas. Swali, ni nani mwenye sharti za ukadhi Tanzania? Yuko wapi kadhi aliyetawalia mambo ya Kiislamu? Kadhi kwa sharti zake za ukadhi, sio kadhi lugha. Kuna kadhi lugha na kuna kadhi kwa sharti zake, kama tulivyosema nahau. Kuna nahau mfano na nahau ilmu maalumu inaitwa nahau. Kwa hivyo ukitaja nahau nini, nahau nini, nahau na nahau dharika ya habibi, nini nahau hii? Kadhi nini? Kadhi ni nani? Kadhi huyo hakuna Tanzania. Tanzania tunao mashehe wakuu, tunao mashehe wa mikoa, tunao mashehe wa wilaya na kadhalika, na wengine wa humu Miembeni kesho kama Ayubu na wengine. Hatuna kadhi ambaye wewe ukiletewa habari hiyo ni lazima kama kufunga ufunge, kama kufungua kufungua. Hakuna huyo kadhi. Nataka unielewe, huyo kadhi. Lakini kadhi tu, kadhi kama vile nahau mfano watele, huyo kadhi ndiye huyo kadhi, na huyo kadhi ndiye huyo kadhi. Hata mwalimu pia akishakwenda kufundisha ndoa, kazi wetu nani hapa? Huyo hapa, huyo ndiye kazi wetu hapa, ni kazi yule. Kazi wetu naye hapa tunakuja naye huyo, kazi yetu atatuozea, ni kazi yule. Ndio hiyo kazi nahau. Kadhi nani Tanzania? Kadhi na leo ulimwenguni yuko huo mwezi wa ulimwengu utangazwe na kadhi wa ulimwengu. Yuko wapi kadhi ya ulimwengu ulimwenguni? Yuko wapi? Akaa wapi? Twende, yametimia masharti yake. Kwa hiyo redio imetangaza kadhi ameuona mwezi, Au umethibiti mbele zake. Kama ni kadhi funga lazima au fungua lazima. Kama ni kadhi tu si lazima kufunga wala kufungua. Lazima ukweli useme, wal haqu haqu an yuqal. Sio maneno tu ya redioni. Nini Radio Tanzania imetangaza kula Allahu Akbar Allahu Akbar, nini hiyo? Unajua wewe kusoma unafanya mchezo, natania dini. Na Al-Amin katika kitabu chake hicho hicho anasema hii hukmuhu hukmu al-khabar. Sasa kama ni kadhi, huyo kadhi funga au fungua, na kama inatokana mtu mwingine tu, ni kadhi kadhi tu, lakini si kadhi, ni mtu mtu, lakini sio hivyo, fayajibu saumu ala man sadaqahu faqat, kufunga ni kwa yule atakayemwamini tu. Umemwamini shauri yako, hatukuulizi, lakini usituingilie. Kama ni kufunga, funga, shauri yako, umeamini sio? Nani kauona? Sema Radio Tanzania imetangaza. Umeamini? Hata kama hujui nani kauona, funga. Umeamini sio? Fungua. Lakini na mwingine naye halazimishi kufunga na kufungua. Sasa wale waliosema wenyewe tunaamini tutafungua, wasipige kelele vinarani, leo Idi, leo kufunga haramu. Hapana, tutawaambia leo Ramadhani kula haramu. Ramadhani leo kula haramu. Haramu ya kula Ramadhani na haramu ya kula Idi, ipi kubwa? Toa hukumu. Anta qadhi. Si kadhi wewe? Si mufti huko uliko? Hapo kituoni, si mufti? Toa kadhi, toa hukumu ya ukadhi. Haramu ya kula Ramadhani, umekula ndani ya Ramadhani, nini haramu hiyo? Na haramu ya wale ambao wasema wewe wamekula katika wamefunga katika siku ya Idi. Leo Idi bwana, lazima tule. Ni haramu kufunga. Haya, Idi, na kwamba wewe leo ni Idi lakini umefunga, lakini ni Ramadhani umekula, ipi dhambi kubwa? Basi wewe umekula ndani ya Ramadhani, ndani ya Tanzania, wala huko Saudia. Shahidi ni mwezi wa jana, kila leo uone. Haiwezekani mwezi ule kwamba umeandama huko, haiwezekani, haiwezekani bwana. Tumepewa akili. Hal fi dhalika qasamun li dhi hijr, hal fi dhalika qasam. Mungu asema je, kuna kiapo hapo? Lakini li dhi hijr, kwa mwenye akili, kwa mwenye akili mwezi ule wa juzi ule. Tunarudi pale pale, masala khilafia yasiingiliwe, wasitaje watu kama watoto wadogo na hali ya kuwa ni mashehe. Wana jamaa zao wanaweza kufanya vurugu, mnasababisha vurugu, mtasababisha makubwa. Fungeni midomo yenu mara moja, mtasababisha makubwa. Yatele ya kutajwa, yatele. Oh, suna ya Mtume, suna ya Mtume rakaa 11, hakuswali zaidi ya hapo. Wewe na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wewe na Umar ibn al-Khattab, wewe mkubwa nani? Wewe na Umar ibn al-Khattab, wewe na Umar ibn al-Khattab, nani mkubwa? Sayyidina Umar ibn al-Khattab anamwambia Ubay, swalisha watu rakaa 20. Na wakapatana ulamau al-Madina na ulamau Makka, wakaswali zaidi ya rakaa 11. Wewe unasema ndiyo suna ya Mtume kuswali rakaa 11. Ina maana Umar ibn al-Khattab na wenzake hawajui suna ya Mtume. Umejua wewe wa mwaka huu 94. Ndio nini wewe bana? Ndevu hazitafaa kitu bana, kusoma sio ndevu. Narudia hili neno sababu sisi tusioweka ndevu tunanyanyaswa. Basi haweki ndevu, wana suna ya Mtume ni kufuga ndevu tu basi, hakuna suna nyingine mliona, ni kufuga ndevu tu. Ndio suna ngapi mnazivunja za Mtume?
Sunna kubwa kubwa hamzifanyi. Nazungumza masala ndefu, masala hafifu kabisa, masala madogo ya kuzungumza na watoto wadogo. Nini ya tele ndani ya vitabu, rejeeni tu hiyo Tadhkiratul Huffaz ya Dhahabi, ya tele humo. Habari ya kufuga ndevu ni amri gani? Tulisema hapa ni amri gani? Hii ni amri ya Mtume. Basi amri tu, kila amri tu, kwa kila amri basi. Sio kila amri ndio lazima kusoma ujue hii amri gani, hii amri gani, hii ni ya wajibu, hii ni sunna, hii ni makruhu, hii ni hivi, hii ni hivi, ili uzungumze na watu kwa mustawa wao. Sio watu wanakusikiliza kijilimu kijidogo unababaisha watoto wenzako. Hapana, toa ilmu watu wasikilize unasema nini, ujibiwe mara moja, wala halichwi. Nini? Kupiga msasa. Tunalinda dini yetu, tunawahami wenzetu wasibabaishwe. Si kila mmoja kwamba kasoma sana, watu wamesoma soma tukianza kujua swala hivi sababu itasihi vipi, lakini sio kila mmoja amesoma kiasi cha kuweza kujihami mwenyewe. Sio usingetungwa vitabu leo, tumetungiwa sisi. Hawa wakaona hebu tuandikeni jamani, hao wenzetu wajao kama tutaandika sisi dini itapotea. Kwa masala ya tarawih, masala mepesi kabisa, masala basita ya rakaa 11 na rakaa 20. Basi Sayyidina Umar ibn al-Khattab na sahaba wenzake wote wa wakati huo wanapatana, wanaswali rakaa 20. Wewe unatuzogoma sisi huko, msogome Sayyidina Umar, alafu nasema ni mujitahidi tu, yeye si maasum, anaweza akakosea. Sema wamekosea, sema, mbona ogopa? Ungesema wazi wazi, sahaba walikosea, sema mbona wabenga benga, wanaweza wakakosea. Nani hawezi akakosea? Huyo anayemwamini kitu kitoa mtume na mitume wenzake na Mwenyezi Mungu, nani hawezi akakosea? Ndio unamfuata wewe. Nani? Ibn Taymiyyah ndio hawezi akakosea, sawa, ila akosea huko Madi Ayubu, Madi Ayubu akosea. Si haki hiyo, si haki hii. Haki unataka uambiwe ni nani? Kaambiwe Saudia haki, na hapo wataambiwa haki hapa. Lakum dinukum waliya din. Waislamu msiyumbishwe katika masala khilafia. Sikilizeni sana mashehe wetu wanatuambia nini. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wajuzi endapo nyie hamjui. Na ndio wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum, kuna ulil amri fi dunya ni watawala. Hawa ni ulil amri fi dunya, tumeambiwa tuwatii. Tuwatii katika jambo ambalo halikhalifiani na amri za Mungu na makatazo yake. Sasa hivi anasema bwana, ni lazima unifuate twende. Wala bwana, muda wako huko ndako nitawahia dhuhuri, twende. Ulil amri katika dunia, wa ulil amri minkum fil akhirah, na kuna ulil amri minkum wanawazuoni. Lazima msikilize wanawazuoni wanawaambiaje, la sivyo umejuaje kusali wewe? Ulikutana na Mtume? Swala yako wewe umefundishwa ana kwa ana na Mtume? Hebu niambie, nani kakufikishia swala yako wewe? Ndio ulil amri minkum. Kila mmoja katika sisi yuko katika ulil amri minkum ya wale wanawazuoni ulama. Anaswali kama alivyoambiwa na shekhe wake, aswali hivi. Shekhe wako anambia hii ndio Qur'ani hii. Ungejuaje kama ndio Qur'ani hii? Shekhe wako anambia ndio Qur'ani, ndio msahafu uwe, asoma alif b hatwende kesho alifataa. Hata wao wanasema ni makosa kusema alifu b. Je, bismillah majireha? Je, bismillah majireha ni makosa? Ila kusema alifu b ndio makosa. Waislamu angalieni, kuna vitu vidogodogo hapa, vidogodogo tu hukusoma vinakuyumbisha mara moja. Angalia wanakosea alifu b. Alifu b ndio kama bismillah majireha wa mursaha, na imala ziko tele humo. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Wa ulil amri minkum, lazima mfuate nyayo za mashehe wenu, wametoa ndani ya vitabu vyenye kuaminika, sio vya kupapasa papasa.
Na sio si lazima kwamba lakini msomi huyu mbona hakwenda nje? Ila kusoma tu ndio kwenda nje. Ndio. Hawezi mtu akawa alimu humu akaaminika ila katoka kidogo, ndio. Si lazima basi. Si lazima. Ndiyo yaliyotawala katika akili za wengi mazingira hayo kwamba yule ana shahada bwana. Shahada yule. Sasa wapi? Azhari. Na kama miaka 7, akasoma miaka 7. 7 sinin. Miaka 7. Sasa si karatasi tu lile. Ibn Abbas shahada yake iko wapi? Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq shahada yake unaijua? Ilikuwa daraja gani? Na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali shahada zao walipata kwa Mtume. Wewe mbona unatoa shahada unafanya bid'a wewe? Unakataza bid'a na unafanya bid'a. Si bid'a hiyo kutoa shahada? Twambieni Mtume alitoa shahada ya maandishi. Jamani, huyu kafuzu chuo kikuu huyu jamaa cha Madina, shahada yake hiyo atembee nao ulimwenguni akubalike popote. Shahada kama ile ya Saudia sasa hivi kafanya Mtume, si bid'a hiyo? Ila hiyo ndio yafaa, ila hiyo itakuwa yafaa hiyo. Maanake imefanya na mtu ana shahada, akasoma na shahada anayosema yaaminika. Haya humu hayaaminiki. Basi Waislamu, ni vizuri sana tuelewe kwa pamoja kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuwasikiliza wanawachuoni wetu wanatuongozaje, kwa sababu sasa hivi kuna vikundi vya wahuni vimeingia kutaka kupotosha watu. Haya yote mnayoyafanya kwao bado nyinyi ni mushirikina, makafiri wakubwa. Yote hayafai. Sasa ushiriki huu na kina Sheikh Ayubu na kina Sheikh Ali, kina Sheikh Thuba, kina Sheikh Kinero, kina Turazi, tukachome pamoja na ushiriki huu kama ni ushiriki, bega kwa bega na Sheikh Ali pale. Kumbe wewe una ushiriki utuambia maulidi, kumbe hafai. Lakini hapana, ni masala khilafia. Huyu kasema hivi, huyu anasema hivi. Msikilize Sheikh, wewe huwezi ukafikiria hivyo. Na ni kweli mujitahidi anaweza akapatia, anaweza akakosea, lakini sio sababu ya kwamba sasa usimfuate, maana ni mujitahidi aweza akakosea. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman, anamuuliza utakwenda hukumu kwa kitu gani? Anamwambia nitahukumu kwa kitabu cha Mungu. Mtume anamuuliza Muadh, kama hukukuta hukumu katika msahafu? Muadh asema nitatumia sunna. Mtume anamuuliza kama hukukuta ndani ya msahafu wala ndani ya sunna utafanya nini? Muadh bin Jabal anamwambia Mtume, ajitahidu ra'yi wala alu, nitajitahidi kwa kadiri ya maoni yangu kwamba hii hukumu hii yafanana na ipi, hii yaonyesha ni haramu kwa sababu ya ile, hapana, hii ni haramu hii kwa sababu ya namna ile, hii ni halali hii. Mtume mwenyewe anapiga kifua cha Muadh bin Jabal yasema alhamdulillah alladhi wafaqa rasula rasulillah lima yurdillah wa rasula. Anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema namshukuru Mungu ambaye kamwafikishia mjumbe wa mtume wa Mungu kuweza kupatia lile jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume, jambo la kujitahidi. Mtume mwenyewe kalipasisha, wewe unalivunja vunja hivi hivi tu. Ibn Abbas ana maana yote jitihadi yake tu. Nini maneno gani hayo? Sawa, msimamo. Wasalamu alaykum wa rahmatullahi.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا جدك تعلم بظاهرنا وما كان خافي، والذي به مرض ما له سوى الله شافي. تحت بابك ونبغي ربنا كي لوافي من أعطاك الذي لا شك فيه أو خلاف. تحت بابك ونبغي ربنا كي لوافي من أعطاك الذي لا شك فيه خلافي. لأعطيت أهل ود كل محبوب صافي. يا الله الطف بنا من موجبات التلافي. واكفنا ربنا العصيان يا خير كافي. واهدنا مسلك التقوى وسبل العوافي. بركة المصطفى لبختام القوافي. فالحمد لله رب العالمين.
دعوني فالذي دعاني، دعوني فالذي دعاني، أبداني مدد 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 يا نديمي. وأبدى لي من البشرى علامة، وأظهر لي غميضة المعاني، وأظهر لي غميضة المعاني. يا مدد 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 يا نديمي. يقينا يقينا عندما كتب.
سقاني الكاس أفدي ما سقاني، سقاني الكاس أفدي ما سقاني. ألا لله مدد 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 يا نديمي، على لله من تلك المدامة، وفاك القائد من بعد امتحاني، وفاك القائد من بعد امتحاني. وأتعافني مدد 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 يا نديمي، وأتعافني بأنواع الكرامة، وأوضح في الهوى قصدي وشاني، وأوضح في الهوى قصدي وشاني. على ورعي مدد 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 يا نديمي، على ورعي وجنبني مضى بالعلم والتقوى زماني، مضى بالعلم والتقوى زماني. وفي الأخرى مدد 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 يا نديمي، وفي الأخرى إلى دار المقامة، وحاد الركب لما حداني، وحاد الركب لما حداني. إلى سفعي مدد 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 يا نديمي، إلى سفعي النقى